Naitwa Saidi Edward Luziro Kaboja Kamseke Makunyuru Pamba na Pozi Heshima Pesa. Nipo hapa ndugu zangu kwa kuambia kitu kimoja tu. Kwanza nisahau sana, ombeni niwe radhi. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Leo nipo na mada mbili. Mada ya kwanza kujifahamu, mada ya pili na kujitambua. Ndugu zangu, sisi ni vijana na sisi ni wanadamu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, tumeletwa duniani kwa kitu kimoja tu, kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumsifia. Siingii kwenye dini sana, maana sijasoma sana dini, bali tu na imani nafsi yangu inavyonituma, basi na mimi naona bora tu nizungumze. Kuna mambo mengi sana yapo mtaani, hususani sisi vijana wenye rika yetu kama sisi, kuanzia miaka 22 kuendelea 30 huko, kuna mambo mengi sana. Kuna neno moja tunalisikia kwa MPalange, kwa MPalange, kwa MPalange, kwa MPalange, kwa MPalange. Ili neno lipo kwa mafumbo, lakini lina maana sana, lina maana kubwa na maana sana. Wengine wanakuwa hawezi kuelewa, lakini wenyewe wanaojua kwa MPalange wanakuwa wanajua wanamaanisha nini. Yule bwana nimempeleka kwa MPalange, yule anafika hadi kwa MPalange, yule anapakua tope, yule hatari. Ndugu zanguni, vitabu vyote vinasema ambaye ataipita kinyume, yani kinyume pale pasipoidhinishwa na Mwenyezi Mungu, basi kwa wale Waislamu wanasema hautomuona Mwenyezi Mungu wako wala mtume wako siku ya Kiyama. Na vitabu vingine hivyo hivyo vinasema kuwa wewe ni mtu wa motoni. Yaani hivyo vimeenda moja kwa moja, ni wewe ni mtu wa motoni, havijakupeleka kwenye mahakama. Basi nawahusia ndugu zangu na nahusia na nafsi yangu vile vile, jamani, haya mambo sio mazuri kiukweli, sio mazuri sana. Alafu tunajisifia kabisa mtaani kabisa, mimi napita sana huko kwa MPalange. Imagine ndugu zako akisikia, haipendezi kusema kweli, haipendezi. Hata nyinyi kina dada tunasikia watu wanaenda kwa MPalange, mwisho wa siku ukienda kujifungua unapata shida, aibu, tena aibu sio ndogo, aibu kubwa, aibu kubwa kweli kweli. Yani hilo swala unalichukuliaje sasa? Kwa mfano ya sawa ujana, lakini ni upumbavu tu, tunaiga sana. Unajua kila mtu na utamaduni wake, lakini sisi utamaduni wetu sio huo jamani, kweli sisi vijana, ila kweli huo sisi sio utaratibu wetu. Maana hiyo skendo ipo mtaani, lazima utasikia tu, na hadi nyimbo zinatuambia kabisa kwa MPalange, kwa MPalange, kwa MPalange, kwa MPalange. Yaani wameficha tu kwenye mafumbo, kwenye mabano, lakini tunajua kabisa maana ya kwa MPalange ni nini. Lakini mimi tu nimekuja tu hapa kuambia vijana wenzangu kuwa dini zetu haziruhusu, wala hata jamii nayo yani hairuhusu. Sema tu tunaharibu kwanza vizazi vyetu, tunaharibu kwa sababu mtu tena sasa hivi anakuwa tena bila kule tena, jamani vibaya hivyo. Sawa ujana, lakini sio vizuri. Sisi wenyewe ile tunavyoenda kule wenyewe wataalamu wanasema kuwa inaenda kwenye virija vya mkojo, kuna vitu vinatengenezwa, basi mwisho wa siku inakuwa matatizo. Na dada zetu nao vile vile kule nani zile uteute zinavyoingia kule zinakuwa hazitoki, basi mwisho wa siku unaenda kupigwa bomba, kuflashiwa, mkenda ukienda kujifungua shida, inakuwa aibu kubwa, haimpendezi Mwenyezi Mungu wala haipendezi jamii, haipendezi kabisa. Basi mimi nachoshauri, naomba tuachane nayo hayo mambo, maana dunia inapoelekea kuna Matatizo makubwa sana, na sisi tunapita tu, hatujui kesho yetu. Tunavimba tu kwa sasa hivi kwa sababu tupo hapa, hatujui kesho yetu. Kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, mimi naomba atujalie waja wake, tuachane na mambo machafu, tumrudie Mungu na tufanye kazi, tuache upumbavu. Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie miaka hii na miaka inayoenda, tuache na mambo hayo ya kijamii yanayokuja kutupotosha. Na tunawahusia wasanii, maana hao ndio vioo vya jamii, basi wawe naimba nyimbo kidogo za kuelimisha jamii, sio tu kila jambo ovyo ovyo. Hata madada zetu nao wanavaa ovyo ovyo na jamii nayo ndio inaharibika. Si ndio maana wakasema kioo cha jamii. Sina mengi sana. Kwa jina naitwa Saidi Edward Ruzilo Kaboja Kamseke Makunyuru Pamba na Pozi, heshima pesa. Yaani nipo kama hivi skangaga bie, lakini na imani. Je, wewe una imani? Naomba tumrudie Mwenyezi Mungu, tusali na tuombe sana, haya mambo yataisha. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu kwa jina naitwa Saidi Kaboja TZ, napatikana Chanika.